Ni nani atabaki moyo ukiwa na majeraha? Fumbo la penzi ni siri ya maisha. Fumbo la penzi, nani atalifungua? Kama ni upendo wa kweli, litashinda yote.
Huu mwili sio kushika ovyo ovyo. Nina mwanaume ninayempenda, ananipenda.
Melina, nisikize.
Usinizoee.
Melina! Melina!
Mapenzi yangu hayana thamani. Kwa nini mimi? Oh, kwa nini mimi? Naumia moyo lakini sijui njia. Kwa nini mimi? Oh, kwa nini mimi? Nitasubiri, labda ipo siku machozi haya yatanifuta mimi. Kwa nini mimi? Mapenzi ni mateso. Kijijini kuna siri, fumbo lisiloleweka, mioyo inalilia, mapenzi yenye majaribu. Binti anapenda maskini, moyo wake umefungwa, lakini familia inataka ndoa kwa tajiri isiyotamaniwa. Fumbo la penzi, nani atalifungua? Kama ni upendo wa kweli, litashinda yote. Ni nani atabaki moyo ukiwa na majeraha? Fumbo la penzi ni siri ya maisha. Fumbo la penzi, nani atalifungua? Kama ni upendo wa kweli, litashinda yote. Ni nani atabaki moyo ukiwa na majeraha? Fumbo la penzi ni siri ya maisha. Kwa mashauri ya kijiji, kelele za umbea, wengine wanaishi kwa hila, wengine kwa mateso ya ndoa. Kijana aliyeishi
Ah, Edo, karibu.
Sure.
Marahaba kweli.
Kule
Karibu, karibu, karibu.
asante.
Karibu kiti kaka.
Asante. Asante sana. Sawa.
Salama za utokako.
Nzuri tu.
Karibu sana mteja, nakusikiliza hata mimi hapa nashona nguo aina zote, kutaka suti nashona, majava, yani nguo za kiume naweza kushona.
Asante.
Karibu sana.
Asante sana. Japo sijaja kwa nia hiyo ya kushona nguo, ila na mengine ya kuongea na wewe.
Nakusikiliza.
Nimeelekezwa hapa ndo kwa shangazi yake na Melina.
Ndiyo, mimi shangazi yake na Melina. Tena shangazi yake haswa alokuelekeza hajakosea.
Sasa dada yangu, nilikuwa na shida unisaidie kitu.
Shida gani? Maana nimeshaanza kuona shangazi, shangazi imekuwa nyingi.
Kusema kweli dada yangu, Melina nampenda sana. Nishajaribu kuongea naye mara kibao sana. Nahitaji awe mke wangu. Yeah. Japokuwa nimejaribu kuongea na Melina lakini hataki. Anasema yeye ana mpenzi wake. Sasa nikaona si vyema nifike kwa shangazi yake. Maana shangazi ni baba. Kwa hiyo nimeamua nije hapa tujue namna gani unanisaidia.
Ase babangu ni jambo jema.
Ndio.
Yaani mimi hapa limeshanifurahisha. Ni jambo zuri sana babangu. Unajua Melina tulimtabilia mambo mazuri. Naona ndo hayo yanakwenda kutokea. Kwa kweli nina furaha sana. Yaani nimefurahi juu ya hilo.
Asante sana.
Kwa hiyo babangu mimi nikuahidi kitu. Kuhusu Melina, na alokuelekeza hapa kwa kweli hajakosea.
Ndio.
Melina mimi nitajitahidi, nitamshawishi hadi akubali kuolewa na wewe.
Usijali sana babangu.
Nitashukuru sana dada.
Yaani usijali kabisa kuhusu Melina.
Na.
Wewe andika tu ishakuwa wako huyo.
Basi
Usijali sana babangu.
si. Ila mimi nipo, yani nipo tayari kabisa kwa ajili ya kumuoa. Nahitaji kumuoa. Mimi sio mwanaume wa kumchezea chezea. Wazazi wangu wameshaandaa mahali kabisa. Wazazi wangu wameweka mahali, ameniambia nitafute mwanamke ambaye anaweza kuishi na mimi, anaweza kutii wazazi wangu. Nimemchagua Melina. Melina ni msichana mmoja mwenye hekima.
Kabisa.
Tamani sana kuwa naye yule mwanamke.
Yaani baba, hilo ondoa shaka kabisa. Yaani mimi kama shangazi yake nimeshalizia kabisa kwamba Melina awe wako.
Basi nitashukuru sana.
Usijali.
Japokuwa anasemaga mkono mtupu wa ulambi. Nimekuja na chochote kitu cha kuachia. Mkono mtupu wa ulambi, sinajua.
Ehe.
Ya, kwa na chochote kitu naweza nikakuachia hapa ukapoza poza, japo ni kidogo hivyo hivyo tunagawana. Yeah.
Baba, yaani ubarikiwe sana.
Hamna shida.
Yaani asante sana. Kwa kweli Mungu akubariki sana.
Tutasaidizana sana tu vitu vidogo. Hamna, ni kitu kidogo tu hicho. Tutakuwa tunasaidizana sana.
Yaani usijali babangu.
Yeah.
Yaani kuhusu Melina, yaani huyo ni shangazi yangu.
Hamna shida.
Na ananipenda, ananitii. Yaani usijali, mimi nitaongea naye yaani kwa utulivu kabisa.
Hilo ndio la muhimu. Fanya ufanikishe hivyo shida.
Yaani usijali baba. Yaani kwangu mimi. Yaani ondoa shaka.
Basi sawa, ngoja nitoke.
Aya babangu, karibu tena.
Haya. Asante sana.
Ukipata shida yoyote wewe njoo, karibu yani.
Hamna shida.
Aya, usijali. Nimepata kamshiko eh? Hey. Wanaume ndo hao. Yaani hapa na biashara yangu nafunga. Na hivi muda ndo huu umeshaenda. Nafunga biashara yangu. Moja kwa moja naenda kuchukua nyama, kama sio nyama, samaki. Leo naenda kukamua huko. Na kushona nishailisha tena, ila ndo nimeipata hii. We! Na nikasema kuzala. Zala. Melina umeanza kuonesha matunda. Sipati picha na ukiolewa sasa.
Moyo ukiwa na majeraha, fumbo ya penzi ni siri ya maisha. Kijiji kitashuhudia, siri itafichuka, mapenzi halisi.
Niambie.
Mimi niko poa, za wewe?
Safi.
Unajua Lina, nimekuita hapa kwenye hiki kijiji waga, mimi nakupenda sana.
Wewe unanipenda mimi?
Mimi yani sana tu.
Wewe si unatoka na Loveness wewe?
Kwa nini wewe huyo kibonge? Nimeshakwambia achana naye huyo. Mimi na kibonge wapi na wapi? Lakini kama wewe mtoto mpotabo, unaona? Hata ukiumwa ndani, hata kama nikiwa sina hela ya kuita bodaboda na kubeba mwenyewe na kupeka hospitali. Sasa unaniambia mimi vibonge, vibonge wa nini mimi? Lina.
Ya kweli hayo?
Kweli wewe unajua mimi nakupenda sana wewe.
Kwanza isitoshe. Kwanza nanilii Loveness. Mimi rafiki yangu. Vipi kama akijua?
Hakuna kumwambia, sio kwa wawili hapa mama wewe.
Dunia haina siri.
Sasa dunia, achana mambo ya dunia na wewe.
Mimi naogopa.
Usiogope bana. Yaani wewe jiachie tu. Nimefurahi wewe nikasema huu ndio muda wa kuchomoka kuja kukuona wewe.
Kweli.
Ndiyo wewe. Na wewe.
Nini?
Loveness.
Yamegeuka maumivu. Kwa nini mimi? Oh, kwa nini mimi? Mapenzi yangu hayana thamani. Oh, kwa nini mimi? Oh, kwa nini mimi? Naumia moyo lakini sijui njia. Oh, maisha ya dhahabu siyo yenye thamani. Nimekupa moyo wangu lakini hukuniona. Umetamani mwingine, masikini wa hali. Nina maumivu, moyo umejaa kilio. Kwa nini mimi? Oh, kwa nini?
Nuilwa agotaka mwanone ulasangija mabala.
Hey, mama. Mama.
Baba.
Na.
Tukwado.
Ah, mzee shikamoo.
Marahaba, jambo.
Ah, sijambo.
Aha. Ng'ombe umeacha wapi?
Nimeziacha hapo chini hapo.
Angalia silete shida kule.
Hamna shida.
Sawa.
Ah, sasa nimepita pale nyumbani sijakukuta.
Sawa kabisa.
Nikajua tutakuwa shamba na mama. Mambo ya shamba. Ah, sasa umebarikiwa.
Ah, sasa ndo kazi zetu mwanangu hizi.
Mungu akujalia sana.
Eh? Umeona mali zote zinazo tunapiga jembe bwana.
Ah.
Lazima upambane mwanaume.
Ila kilichonirudisha chapo hapo nyumbani. Mzangu, unajua ile issue
Ishu gani mwanangu?
ile ya kale ya yule mwanamke.
Eh? Ah, kale ka ile issue ambayo tulikupa na mama yako uifuatilie.
Ah, ile mipango imefikia vizuri. Mwanamke nishampata.
Oh, safi kabisa. Ah, safi kabisa, madhubuti.
Nishapata mke. Ila sasa yani mwanamke kakubali, lakini familia yake sasa.
Shida kwa wazee wake.
Wazazi wake kama vile bado hawajaniamini kidogo.
Wanasema kwa mzee nani huyu? What?
Ya hapo tu chini.
Kwa nani sasa?
Mzee usijali hilo, mbona nataka lile haraka haraka, nitakwambia tu ikifika.
Familia gani? Oh, tuko faster bwana.
Usijali nitakwambia tu.
Haya. Ndio.
Sasa mzee, kuna jambo nilikuwa nataka unisaidie. Unajua ile familia bado kama vile hainiamini, kwa hiyo nilikuwa nahitaji angalau tuuze kang'ombe kamoja nipate chochote kitu cha kuwapelekea zawadi ili waniamini vizuri.
Ah. Ng'ombe tena? Eh. Ah, sawa, okay. Ngoja nimuulize mamako. Vipi Malkia?
Mimi kwangu naona yuko sawa.
Ndio.
Kama tumekubali kutoa ng'ombe 10 hadi 15, leo ng'ombe tu moja itushinde. Ah, naomba umpatie mtoto.
Na kweli kabisa. Hiyo nzuri. Sasa mwanangu, hiyo imeiva hiyo.
Ndio mzee wangu. Basi nashukuru sana.
Basi mwanangu, hamna shida. Maana mali ni za kwako zote.
Nashukuru sana mzee wangu.
Eh? Siogope kabisa.
Basi ngoja niende nikaendelee pale.
Haya haya.
Ipo siku machozi haya yatanifuta mimi. Kwa nini mimi? Mapenzi ni mateso.
Loveness. Loveness. Sikia basi mama, Loveness. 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 Loveness, sikia basi na wewe. Loveness. Loveness.
Niache.
Sikia basi na wewe. Nini sasa mama, mbona hivyo hivyo roho juu juu nini sasa? Loveness.
Hivi wewe kweli unajielewa wewe?
Sasa sijielewi tena nini sasa? Nimefanyaje mimi sijielewi nini?
Hivi hapa nimekukuta unafanyaje?
Ah, huyo mdada tulikuwa naye hapo kwenye embe. Alikuwa ananiuza masuala ya mashamba, nataka mwakani alime. Unaona?
Mimi sina macho au mimi sisikii au
Sasa yani ndio hivyo, alikuwa ananiuza swala la shamba, nataka kukodi alime mwakani. Eh? Maana huko kwao wanahangaikaga mashamba na huko ameona huko kwenye kijiji chetu mashamba ya kumwaga. Eh? Sasa nini tena mpenzi? Eh?
kipindi kile unaniambia mimi unanipenda, hamna mwanamke mwingine ndo yani hapo nimewakuta mnafanyaje?
Sasa Loveness, yani umekuwa wa moto kwa sababu ya neno dogo. Eh?
Wakati unasema mi bonge siwezi kulala naye, wakati unasema mimi nilikuwa sisikia au siwaoni.
Yaani mimi sijamwambia kuhusu kulala na bonge. Yeye alivyokuwa ananiambia haya mashamba ukilima unaweza ukapata mahindi ambayo ni manene. Mimi ndo nikawa nasema mahindi hapa mama yanakuwa makubwa, yanakuwa manene kama kibonge. Ndio maana ukakuta anasema kibonge. Lakini sio kwamba nilikuwa nasema kwamba kibonge eti wewe. Ah ah. Kwanza naanzaje mke wangu kukusema vibaya wewe?
Koma, mimi sio mke wako, unasikia?
Loveness, usifanye hivyo.
We mwanaume wewe. Kuanzia leo nione kama kituo cha polisi.
Ah, Loveness, siwe hivyo bwana na wewe usiwe na hivyo.
Niache.
Loveness. Loveness. Loveness.
Niambie.
Poa
Umefurahi?
sana.
Sema nikwambie kitu. Umechelewa sana hata hivi.
Naambia nimewahi.
Mai wapi?
Hebu kunywa kwanza.
Wow. Unanivuruga sana mtoto. Unanichanganya sana. Alafu nataka nikupatie ratiba kidogo saizi. Kwa wiki nataka nione naonana na wewe mara 5. Siku 2 tu hizo nawaachia malaika wakutane na wewe.
Nzuri hiyo, nimependa.
Ndo raha ya kuwa na mtu mwenye fedha. Piga vitu, piga vitu. Mimi nataka upige vitu uchangamke, alafu baadaye sasa tukajichangamshe sasa. Wewe mwenyewe sinaelewa vitu vyangu.
Ndio uje sasa uchangamke.
Kunywa, sinaelewa, lakini hii nafanya kwa sababu ya upendo sasa. Kunywa bwana. Wow. Vuruga sana mwanamke. Tano pate zawadi kidogo.
Zawadi gani?
Sogea. Kiss me.
Mhudumu uko wapi?
Kunywa bwana.
Ah, Janet. Mambo.
Poa.
Nakuona leo naburudika burudika kidogo.
Hebu fuata kilichokuleta kuondoke mzee.